Nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Jesus, my God.
Mimi ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa hasira, alafu ninalala mwili inafura.
Guy, anyway.
God have mercy upon us.
Unajua siku ya kiyama?
Asante. Siku ya kiyama. Tangu haya majira yatokee duniani, nimeshuhudia waliotenda maovu wengi sana wakilia, wakiteketezwa. Nikatamani wachungaji duniani wafunuliwe jinsi ninavyoona, lakini ni ngumu. Siku moja nikawa na wachungaji watatu hapa, tukatembea nao hapa juu, walikuwa wanawasindikiza saa 5 mchana. Na sauti ikaniambia hivi, mwanangu, nataka nikutembeze ujionee maelfu na maelfu ya watu, kisha utangazie watu wangu, maana nimeandaa hukumu. Naye acha bila huruma. Wingu lilitoka juu, si ndoto, mchana saa 5, likakuja na likatua mbele yetu na likafunguka.
My God.
Mara ya kwanza niliona skeleton ya mwanadamu.
What? What? Oh my God!
Na hapo ikakuwa nyama zikaingia.
Ewe.
Na watu wakaanza tu hivi kuangalia mbele penye tunaenda, ni watu wasungu, Waarabu, wa Korea.
Hey, please, please, please.
Nilikuwa nikiwaona manabii.
Na lie. Okay, wait.
Nikishika nyota, manabii wakinisalamia.
You dey craze.
Hawa wote wamekabidhiwa hayo majina ya hawa manabii. Mtu anaweza shangaa akasema, na huyu ni mama tu, kwa nini anajiita Malaika Lawi? Utasimama. Unaweza shangaa kwa nini akajiita Malaika Lawi? Sasa kumbe mambo yenye niliona nikiwa na miaka 10 na miaka 12.
I could have killed a lot.
Kumbe Mungu alikuwa amepanga kazi mbele. 2059 kutakuwa na kisasi kitapaki wachache duniani wataendeleza usawa.
My God.
Na lugha itakuwa moja. Watu wote wataongea lugha Kiswahili.
What?
Na hatutakuwa na mpaka Afrika, itabaki tu Afrika. Asia ni Asia.
Hold it, hold it.
Mpaka miaka ikaribie 1000 ndio watu pia watakuwa wameongezeka duniani.
Whoever gave you this idea?
Na mtu mwenye miaka 100 atakuwa ni kama wewe, utakuwa ni kama wewe sasa hivi sasa. Miaka 100 watu watashiba siku na miaka.
This man.
Nilipoanza kutembea nikirudi huku, ilikuwa ya ajabu. Sauti ikatoka hapo juu hivi ikasema hivi, Yesu mwanangu,
Holy Ghost fire.
Kwa muda huu wote nalikuficha tu, utukuswe duniani kwa miaka 77.
Jesus.
Hawakusema utukuswe Kenya kwa miaka 77. Utukuswe duniani kwa miaka 77.
Guy.
Nani? Naeleza wewe.
Alafu nikachukuako tena muda kidogo nikaingia katika chuo. Nikaona mtambo umekuja hapa juu, wameandikako hivi, Worldwide Liberation from 1981 to 2058.
What the hell's all this shit?
Nikaona nabii mmoja hapa anaitwa Yakobo. Ako?
Look at my face.
Asimame kidogo. Ako wapi?
A few moments later.
You think say you dey wise?
Nilipotoa huo ujumbe hapa kwa hema, huo mtambo, wakati Mungu amenionyesha, umeandikwa Worldwide Liberation from 81 to 2058.
Hey.
Hapa kwa hema nikatoa huo ujumbe, hao manabii wote wakisikia.
Hakuna. Ashindwe.
Huyu nabii akaenda akakaa wiki 2 na akaniletea jibu hivi. Mwalimu Yesu,
Alaya wewe. Guy.
Kama uliona huo ujumbe umeandikwa Worldwide Liberation from 1981 to 2058, na hapo nyuma miaka imepita karibu miaka 7, Uliambiwa utukuswe duniani kwa miaka 77.
Continue.
Sasa from 1981 to 2058 Yesu ni miaka 77.
Huyu amefinywa.
Umezaliwa mwaka gani?
Kupatikana hapa duniani ni 81.
My God.
Oh, Mumu not too much. This man.
Chai.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninakuomba
unisamehe
God have mercy upon us.
Dhambi zangu zote.
Dhambi zangu zote.
Katika jina la Yesu. Uyafute majina yangu yote.
Wafunge mashetani wote wanaoniandama.
Ni nini inakusumbua kichwa?
Uyafute majina yangu yote.
Uyafunge.
Uyafute.
Uyafute.
Uyafute majina yangu yote.
Ayafute majina yangu yote
kwenye kitabu cha hukumu.
Ayafute majina yangu
kwenye kitabu cha hukumu.
Majina yangu amuna.
Nimelemewa.
Afute majina yangu.
Sikiliza sasa, mimi si ndio mwalimu?
Elewa.
Eh?
Afute majina yangu.
Sikiliza sasa, anayafuta majina yako kwenye kitabu cha hukumu cha wenye dhambi.
Okay.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu wa mashetani.
Sema, ee Bwana.
Ee Bwana,
andika upya.
Andika upya mazima.
Majina yangu yote.
Majina yangu yote ya upya nirudi kimungu.
Kwenye kitabu chako cha uzima.
Kwenye kitabu chako cha uzima.
Asante Bwana Yesu.
Asante Baba mtukufu Yesu.
Kwa sababu umenisikia.
Nakupenda sana Baba Yesu.
Ai, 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 ai.
Nimenyanyua mikono yangu.
Nimenyanyua mikono yangu kwa sababu wewe Baba Yesu ulivuja damu sababu yangu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Baba.
Naomba unipokee.
Nakushukuru, niitikie.
Kwa sababu nimeshindwa.
Kwa sababu nimekubali.
Na sisi sema nimeshindwa.
Nimeshindwa nini?
Nimeshindwa, nimeshindwa, dhambi zimenishinda.
Nimeshinda dhambi za mashetani wote, nimewakataa, nimewakimbia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina lako.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Uniondoe kwenye minyororo. Uniondoe kwenye minyororo.
Toa kwenye minyororo ya ibilisi, ya ulevi, ya uzinzi, na uchawi, wanafiki wote washindwe, na bangi zote
ya ibilisi, ya ulevi, na uvutaji wa sigara, na uchawi, na bangi, na bangi zote, ziondoke kwenye mafikio yangu.
Bangi sitaiacha kivile.
Sema na bangi ziondoke.
Nitapunguza bangi, sitaacha kabisa, kwa sababu mimi ni mwanajeshi.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakataa sigara zote.
Sigara nitaacha, lakini bangi nitapunguza.